Fujo, tuache mambo ya kuvurugishana na matusi, tuweke taratibu ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapatiwa nafasi ya kuchangia mawazo na mapendekezo yao, jinsi vile tutaenda mbele kwa umoja, kwa ushirikiano, tukijumuisha mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Every voice and every citizen has a right to be heard. Mimi nataka niwaulize wale wengi, tumekubaliana twende kwa mikutano. Katika haya mikutano isiwe ni yule alisema Kisii ndiye anasema Kakamega, ndiye anasema Bungoma, ndiye anasema Mombasa. Sasa kama wewe unataka kusema kila mahali, wale wananchi wengine mamilioni watapata siku yao ya kusema lini, marafiki zetu? Kwa sababu tutakuwa tunadanganyana kama tunasema tunaenda mkutano, wananchi watoe maoni. Wale waliotoa maoni Kisii ni wale wale walikuja mna matusi Kakamega, ni wale wale wanapeleka migawanyiko sehemu ingine. Tuwe ni watu wangwana, tuwe ni watu wa kusema ukweli. Tunataka mambo ya kuunganisha Kenya isiwe ni mambo ya mchezo na isiwe ni mambo ya siasa. Mambo ya katiba siyo ya chama, siyo ya viongozi, ni ya Wakenya wote. Na tafadhali tuwape nafasi Wakenya wengi vile tumekubalia, toe taratibu ya mikutano vile wananchi kwa njia ya taratibu ya sawasawa watapatiwa nafasi ya kuchangia mawazo yao, maoni yao, mapendekezo yao katika mambo ya kuendesha Kenya kupitia mtu apatiwe nafasi sawa. Wale wanataka kuendelea kwa mkutano ya siasa ni sawa, waendelee kwa rali, lakini wananchi wadogo pia, mama mboga, makanga, mtu ya bodaboda, mtu ya kuuza kiosk, mkulima, wapatiwe pia nafasi yao ya kutoa maoni, kwa sababu maoni yao ni ya muhimu, kwa sababu kila mtu ni Mkenya kama mwingine. Ama we were elected must continuously be our focus so that we can deliver on our commitment, on our pledges to the people of Kenya, because there will be an exam one day in future and we will be asked. Therefore, we must give special attention to the programs that we have, that we committed ourselves to, both in parliament, our counties, and in every other level.